Kwa majina yangu ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi wa kisiasa, kijana wa Uhuru Kenyatta, macho mtukufu gavana wa Kisii, Simba Arati. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mara mingi kule mbele nilimuonya ya kwamba Raila Odinga anamchezea Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni mwanasiasa yenye ako na heshima yake, lakini wale wa ndani wa Raila Amolo Odinga pamoja na Mheshimiwa Raila Odinga wanamchezea Kalonzo Musyoka. Imewadia wakati Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ajitume kama mwanaume. Imefika wakati Mheshimiwa Kalonzo Musyoka atoke katika kwenye usingizi hakidhani ya kwamba kuna siku ataungwa mkono na Raila Amolo Odinga kukuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Imefika wakati Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ajue ya kwamba chama cha ODM hawana nafasi ya kumuunga yeye mkono kama Kalonzo Musyoka mwaka 2027. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na wandani wake wanakuchezea kama Babu Owino ambapo ni Mjaluo anatafuta kiti katika kwenye tiketi cha ODM na jasho na ngumi na kelele ili apewe tiketi ya chama cha ODM. Je, wewe kama Kalonzo Musyoka unadhani ya kwamba hao watapeli ambao ni wachache wanajifanya wa kwamba wanapenda watu katika kwenye ODM watakuunga mkono? Ndugu yangu Kalonzo Musyoka, anza kujipanga peke yako kama Kalonzo Musyoka. Tafuta marafiki kutoka mahali popote, tafuta marafiki kwengine. ODM kuna watu wachache katika kwenye ODM ambao kuna binafsi. ODM kuna watu ambao wanafanya biashara ya kisiasa katika kwenye ndani ya ODM ambao ni wachache. Hawa wachache ndio wapendi akina Babu Owino. Hawa wachache ndio wapendi akina Ledama Olekina. Hawa wachache ndio wapendi akina Simba Arati. Hawa wachache ndio wapendi akina Jalango. Hawa wachache ndio wapendi akina Caleb Amisi. Ujiulize, hao vijana ambao nimekutajia ni vijana ambao wanachapa kazi, ni vijana ambao wanapenda vijana wenzao. Ndugu yangu, kuna watu ambapo haja zao na nia zao katika kwenye muungano ya Azimio ni kutengeneza hela. Hawana haja na wananchi. Pili, hawana haja na uongozi wa taifa la Kenya. Tatu, ni wafanyabiashara wa kisiasa. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, hakuna mtu atakuunga katika kwenye ODM. Na hii ni njama ambayo inapangwa ili we mwenyewe ukae hapo, dakika mwisho utasikia kwamba ODM wanasimamisha mgombeaji wa urais katika kwenye tiketi cha ODM katika kwenye chama chao ya ODM. Iliyofanyika jana katika kwenye Jaramogi Oginga Odinga Foundation ni aibu, ni fedhea ya kwamba kijana yenye hana kazi, kijana yenye hana akili, kijana ambaye ni mdogo zaidi anafuruga mkutano ya Kalonzo Musyoka. Wanangoja Raila Odinga haondoke katika kwenye jukwaa alafu akuje kufuruga Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ile vurugu uliona jana katika kwenye Oginga Odinga Foundation ilipangwa na watu ya ODM. Ilipopangwa na watu wa ODM walijua na kina nani watakuja kufuruga. ODM wameshakata kauli, wachache wa binafsi ambao wamekaa katika kwenye ODM au wa binafsi kufanya kazi na Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto kwa ajili ya kufaidisha tumbo zao na mfuko zao ya kifedha. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ujiulize kwa nini mambo ya ODM mtu akitangulia kwenda kwa serikali, huyu mtu anaitwa kwenye kamati ya nidhamu, lakini kuna wale wakienda na ODM hawaitwi kwenye kamati ya nidhamu. Nataka nikutajie viongozi wawili. James Orengo alihudhuria mkutano ya Rais William Ruto kule Siaya. Gladys Wanga amemuita William Ruto na akasafiri naye kule Marekani. James Opiyo Wandayi pia wamesafiri na Mheshimiwa William Ruto kule Marekani. Umesikia wakiitwa katika kwenye ile mkutano ya kuadhibu watu kwa sababu umeenda kinyume ya chama, lakini Jalasa alipoenda kwa Mheshimiwa Rais akaambiwa ya kwamba yeye ni msaliti. Gideon Ochanda alipoenda katika kwenye uhusiano na Rais William Ruto akaitwa ni msaliti.
Mbunge wa Gem Elisha Odhiambo alipoenda kufanya kazi na Rais William Ruto akaitwa msaliti. Paul Abuor alipoenda kufanya kazi na William Ruto akaitwa msaliti. Mark Ogola Nyamita alipoenda kufanya kazi na William Ruto akaitwa msaliti. Ujiulize maswali katika kwenye hawa ambao nimekuhesabia ambao wameitwa ni wasaliti. Tom Ojienda, senator wa Kisumu County, wakaitwa wao ni wasaliti. Ujiulize maswali. Nimekuambia kuna watu ambao wako katika ODM wanafanya biashara ya kisiasa ya kutajirika. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kama uko na ndoto ya kusimama urais ama kukuwa rais hii Jamhuri wa Kenya, anza kujipanga, tengeneza muungano wako, wachana mambo ya ODM, wachana kufuata vigogo wa ODM, tengeneza mkutano yako, tengeneza mirengo yako, kuja kwa wananchi, toka katika kwenye mkutano ya Azimio. Azimio ilikufa. Azimio hata ODM wanajua kwamba wao ndio Azimio na wao ndio kila kitu kwa Azimio. So una waste time yako mingi, bado utaona aibu. Na ukizidi kuwafuata watu ODM, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Kalonzo, watakupiga hadi ngumi. Hiyo ni nakwambia free. Ukizidi kujilazimisha kwa ODM watakupiga ngumi, kwa sababu hawakupendi, wanakupenda kukutumia. Wakati uchaguzi wakikuja, na sasa hivi ODM wameweka akili zao kwa William Ruto. Kuna kitu inawadanganya wachache kwa ODM ya kwamba Ruto wakimuunga Ruto mkono hati wananchi wanakubali. My friend, ni wakati wa ODM kukufa, ni wakati wa kuzika ODM katika kwenye kaburi ya sahau. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ondoka katika kwenye mirengo ya Azimio, jipanga. Ondoka kwa sababu ODM hawana haja na uongozi. ODM wachache ambao wanafanya biashara wa kisiasa wako na haja na pesa na kutajirika. ODM sasa hivi kwa sababu mawaziri wote walivutwa juzi na William Ruto, wako katika kwenye pilka pilka ya kutafuta ma girlfriend, boyfriend ya ODM na Slay Queen na Slay King ya ODM kunominatiwa majina zao ili wakuwe ma CS na mawaziri katika kwenye serikali ya William Ruto. Hiyo ndio kazi wanafanya, ndio maana mkutano wako ilivurugwa jana katika kwenye Oginga Odinga Foundation. Ile mulipangwa na ilipangwa na wandani na ilipangwa na marafiki zako Kalonzo Musyoka na ilipangwa na watu wa ODM wale wakubwa, si wadogo. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kuna kitu hujawahi amini ya kwamba ODM hawakupendi. Ya kwamba kumbuka 2007 ulikimbia na chama cha ODM, wewe na Dan Mwanzo. Hao watu wajasahau. Hao watu sio rahisi kusahau. Hao watu wanafanya biashara ya kisiasa, hawana haja na wananchi na hawana haja na ushindi ya rais. So ukijaribu kujilazimisha kwa ODM utapigwa ngumi. Mheshimiwa Kalonzo, ukijaribu kulazimisha katika kwenye mkutano ya ODM watakung'oa hadi macho. Hii nataka nikuhakikishie bila free, usinilipe kama kijana, lakini usiposikia Mheshimiwa Kalonzo, yale aibu utaona kwa ODM bado ni mingi, kwa sababu wakishaweka akili zao mahali wameweka hawatatoa. Ndugu zangu, kama kuna wale ambao wangevunia devolution, serikali ya majimbo, serikali ya county, ni watu ya ODM. Lakini enda Luo Nyanza uangalie, hakuna miradi yoyote ambayo imetekelezwa courtesy of devolution ama serikali ya ugatuzi. Hakuna. Ni fedhea, uizi, ya jambazi na kutapeli ya kisiasa na ya miradi. Hakuna. Afadhali tunaweza hesabu Kitui, kuna kitu Ngilu alifanya, kuna kitu Malombe alifanya. Tunaweza hesabu Alfred Mutua, kuna kitu alifanya, na sasa tunaweza hesabu Mama Wavinya Ndeti, kuna kitu amefanya Machakos. Tunaweza hesabu kitu aliyekuwa gavana ambaye alifanya Kivutha Kibwana, Makueni County, ambaye anajulikana kwa wingi. Enda Nyanza uulize, hata kampuni ya kuuza paka haiko, lakini kupiga watu ngumi na kukodi vijana ya watu ndio wanajua. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, anza kujipanga. Usipojipanga, nataka nikwambie, kama kuna mahali kuna maskini, ukejeli na madharau na siasa ya ubinafsi ni Luoland, kwa sababu kata sio ODM. Enda Ugenya constituency, mahali ambayo mbunge amechaguliwa na chama chake David Ochieng, ikifika wakati ya kupanda, huyu mbunge David Ochieng anapeleka mbegu, anapeleka mbolea. Kwa sababu gani? Haitaki umaskini, haitaki njaa katika kwenye county constituency yake, lakini wanavurugwa. David Ochieng mwaka 2014 alikuwa mwandani sana ya ODM kwa sababu James Orengo alimtaja kwamba yeye ni msaliti, akanyimwa tiketi ya ODM, Akashinda. Sasa hivi ameshinda sasa mara ngapi? Mara tatu akishinda mbunge. Ujiulize maswali, kwa nini? Kwa sababu gani? Hobi nafsi ya chama cha ODM. James Orengo aliyemuita yeye ni msaliti, hakahama polepole na akatengeneza chama chake, anachaguliwa. Tujiulize, kama ODM hawezi shinda Ugenya constituency, kama ODM hawezi shinda Kisumu East constituency, kama ODM alipoteza women rep ya Migori, ujiulize maswali ya kwamba ukizidi kufuatana ODM, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, utapoteza na unapoteza muda wako bure kwa ODM. Jipanga, ODM wako biashara na William Ruto, na hii ndio wakati kuzika wale wafisadi na kuzika wale wafanyabiashara ya kisiasa. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki Mchanganuzi. Hiyo ni maoni yako. Sina mirengo ya kisiasa. Wewe kama uko nayo, tafadhali pambana na aliye. Mimi siko kwa mirengo ya kisiasa kwa sababu sina shughuli ya kutumika na mwanasiasa. Asanteni sana.